Je, wajua? Ulikuwa unajua? Najua vingi ninavyokuletea inawezekana ulikuwa unavifahamu, lakini wengi wetu inawezekana hatuvifahamu kabisa. Hii ni sehemu maalum kabisa ambayo tunakuandikia vimaandishi vidogo vidogo vya vitu vidogo vidogo fulani ambavyo huwezi kuvisoma sehemu mbalimbali ambazo sisi tunapendaga kusoma vitu vyetu. Umeona eh? Hii ni sehemu ya Je, Wajua, lakini pia umetoka kutazama sehemu yetu ya kwanza ya AFYACHECK Darasa. Unaendelea kumtazama mtoto anavyoendelea kukua vizuri kabisa. Sasa hivi nimerudi hapa kwa ajili ya kukupeleka sehemu nyingine ambayo sisi tunaita AFYACHECK maswali na majibu. Hapa sisi hutoka studio na kwenda moja kwa moja kwenye hospitali maalum kabisa ambayo ina mtaalamu ambaye ana majibu ya maswali yetu ambayo yameulizwa na wewe hapo kupitia tovuti zetu mbalimbali. Leo hii tuko wapi? Hebu twendeni tukatazame, alafu baada ya hapo nitarudi kwa ajili ya kukuaga. Karibuni sana kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu.
Utafiti huu ni mmoja kati ya tafiti nyingi zilizofanyika sehemu mbalimbali za dunia na kuonyesha kwamba kuketi kwa muda mrefu kutakuongezea uwezekano wa kupata magonjwa sugu, hivyo kukuweka katika hatari ya kufikwa na mauti inayoweza kusababishwa na magonjwa hayo. Kuketi kwa muda mrefu kunachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kusababisha maumivu sugu ya mgongo na hata magoti. Upo ushahidi wa kiutafiti unaoonyesha watu kupata vilema vya kudumu kwa ajili ya kuketi kwa muda mrefu. Kuna tafiti zilizoonyesha kwamba mtu mmoja kati ya watu wawili wanaotumia kompyuta mara kwa mara ana matatizo sugu ya misuli na viungo yanayotokana na kuketi kwa muda mrefu.
Cha muhimu pia walichoona watafiti hao ni kwamba watu hao ambao walikuwa wakiketi, hata kama alikuwa anatimiza kiasi cha mazoezi ambacho mtu anatakiwa kufanya kwa siku, kwa maana ya kwamba nusu saa, angalau nusu saa kwa siku, lakini kama alikuwa anatumia muda mwingi kuketi, bado anakuwa katika hatari au uwezekano wa kufikwa na mauti. Kwa maana hiyo, kuketi peke yake haijalishi kwamba unafanya mazoezi, lakini unapozidisha kuketi kwa muda mrefu ni tatizo kiafya na inamfanya mtu awe katika hatari ya kuweza kupoteza maisha au kupata magonjwa ambayo yanaweza kumsababisha akapoteza maisha.
Ikumbukwe kwamba tunapoongelea kuketi kwa saa 8 haimaanishi kuketi kwa saa 8 mfululizo, bali ukijumlisha saa zote unazokuwa umeketi, hususan katika saa 12 za mchana, muda huo ufike saa 8 au zaidi. Kwa kawaida tunaketi tukiwa katika magari, maofisini na tunapokuwa nyumbani tukiangalia television. Wanasayansi bado wanafanya tafiti ili kulifahamu kwa undani suala hili. Hata hivyo, ni vizuri kufahamu kwamba kuketi kwa muda mrefu, hususan zaidi ya saa 8 kwa siku, kiafya si kitu kizuri. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao shughuli zao za kila siku zinawalazimu kuketi kwa muda mrefu, unaweza kabisa ukawa unajiuliza, unafanya nini kuepukana na tatizo hili?
Mapumziko mafupi ya mara kwa mara. Kwa mtu mwenye kazi inayomlazimu kuketi muda mrefu, tafiti zinaonyesha kwamba kupumzika na kusimama au kutembea angalau kila baada ya lisali moja kunasaidia kupunguza makali ya athari za kiafya zinazoweza kusababishwa na kuketi kwa muda mrefu. Jiwekee mapumziko ya takriban dakika 5 hadi 15 ambapo unatumia muda huo kusimama, kutembea au kujinyoosha. Kubadilisha mkao wa mwili au posture kila baada ya dakika 30. Hii kitaalamu inaitwa sit stand posture, yani kukaa na kusimama. Maana ya hii ni kwamba kazi inaweza kuendelea kama kawaida, ila unaweza kufanya ukiwa umekaa au umesimama. Unaweza kuketi wakati unachapa kwenye kompyuta yako au kuamua kusimama wakati unapoangalia vitu vyako mezani. Tayari kuna meza na viti maalumu kwa ajili ya zoezi hili, na yako makampuni ambayo yameanza kutumia vifaa hivi. Zipo njia nyingine chungu nzima za kupunguza athari za kuketi muda mrefu kwa afya zetu.
Umetoka kutazama majibu ya maswali yako. Kama inawezekana hujauliza wewe, lakini nakuhakikisha kwamba ni mwingine ambaye naye anatazama AFYACHECK dakika hii aliuliza hilo swali. Sehemu hii maana yake ni kwamba inakupa wewe fursa ya kufahamu kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kufahamu kuhusiana na mwili wako wewe. Ndio tunajaribu kutafuta majibu sehemu mbalimbali na kuhakikisha kwamba wewe unapata majibu sahihi, majibu yanayofaa na kamwe hatukupotoshi. Lakini kikubwa kingine kuliko vyote ni kukupeleka sehemu ili uweze kuona kwamba huyu daktari hapa kumbe ndio bingwa wa haya mambo, ili na wewe pia uweze kumtafuta na kwenda kupata matibabu ya changamoto ambayo unaipitia. Hapa ndipo tutakuwa tumefika mwisho kabisa Wa Afya Cheki yetu kwa wiki hii. Kwa niaba ya director wa kipindi hiki Ibrahim Mpinga, mimi naitwa Isaac Maro. Endelea kutuuliza maswali kupitia tovuti zetu mbalimbali, kupitia platform zetu mbalimbali kama unazoziona kwenye runinga yako, Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia unaweza kutuuliza kupitia www.afyacheck.co.tz, lakini pia unaweza kutuuliza kupitia www.drisacmaro.com. Kote huko maswali yako yatafika na tutayafanyia kazi. Mpaka wiki ijayo, endelea kutunza afya yako. Arigato gozaimasu.